Hivi we ulikuwepo zamani? Maisha ya zamani yalikuwaga simple. Simaanishi nilikuwepo zamani, ila tu stori nilizikuta mabibo. Kwanza zamani waliishi kwa upendo, waweza kula jirani kwa mama Pendo. Alafu walibadilishana bidhaa kwa bidhaa, kama mina kalanga nipe ufuta. Watu wa zamani walitembea kwa mguu bila kujali masafa umbali mrefu. Vijana zamani walikula ugali wa mtama, vijana sasa wanakula chipsi. Mabinti wa zamani walikuwa na heshima, walisikiliza mausia ya baba zao. Mabinti wa sasa baadhi hawana heshima, mtandaoni Snapchat ndo za kwao. Utandawazi watu wengi umewaharibu, hawajui tamaduni za kwao. Siasa imetake over, dini ndo usiseme, binadamu tumekuwa kama wanyama. Mtoto umemzaa, kesho anaweza kukuua, kisa anataka utajiri.
Zamani waliishi kwa upendo na umoja.
Ningezaliwa zamani, ningeenjoy zamani za mababu zetu, ningeenjoy. Ningezaliwa zamani, ningeenjoy zamani za mababu zetu, ningeenjoy. Zamani haki ilitendwa sawa, zamani, hey. Zamani walibadilishana bidhaa, zamani, hey.
Zamani babu alikuwa akipita huku, basi baba anapita kule. Walikuwa wanaita mgaga na upwa hadi wali mkavu. Jioni wanaleta pamoja, wanakaa meza moja. Tazama leo.
Kwa sasa mambo yako zingizombi, wazee wa busara kwa sasa si waoni, so vijana au so wazee, so watoto au wakina mama. Najiuliza tunakoenda wapi? Kizazi kijacho kitafikia wapi? Ushoga, ndoa za jinsia moja, yani kwa sasa mambo ni hadharani.
Zamani pia kulikuwa kuna wadada ambao wanavaa nguo fupi, wala wakaka wanaovaa nguo chini ya makalio. Kila mtu kawa wahovyo. Ndugu zangu, tuwatazame babu zetu na bibi zetu waliishi vipi. Kila mtu kabadilika, kila mtu kawa wahovyo.
Ningezaliwa zamani, ningeenjoy zamani za mababu zetu, ningeenjoy. Ningezaliwa zamani, ningeenjoy zamani za mababu zetu, ningeenjoy. Zamani haki ilitendwa sawa, zamani, zamani walibadilishana bidhaa, zamani.
Dunia ipo kasi, pesa inatafutwa hadi utu umetupwa, inashangaza. Dini zipo nyingi, mitume wapo wengi, hivi dini ya kweli ni ipi? Tumekuwa wajuaji, kila kitu tunajua, tumekataa asili yetu, tunapokea mambo ya wageni, vitu vya maana vinapingwa, ila uongo ndo na trendi.
Hali hii tunaweza kuikomesha na kuishi maisha ya babu zetu na bibi zetu. Dada zangu, kaka zangu, ninawaambia tena, kufikiri na kutambua basi ni hekima ya Mtanzania.